Sawa, barakoa mara.
Mwenye amekuwa anauza barakoa amepigwa, Kariuki amepigwa risasi pale town. Attention yote imetoka kwa Ojwang, iko kwa barakoa
Imekuja kwa barakoa.
Apewe milioni 3 pia yeye.
town. 25th Mr.
Tena.
Speaker, venye tunaongea hivi, Ruto ameshajua attention iko kule kwa risasi, amefuta bibi ya bwana Gladys Wanga kazi.
Kula nje.
Attention yote iende kwa Homa Bay.
Wewe. Hawa Kisii wanakanga aje?
Na kuna vitu ambazo inafaa tu discuss sisi kama Wakenya. Je, hii finance bill ambayo imeletwa kwa table inasaidia Mkenya ama inaharibia Mkenya?
Na huyo baba sababu gani Sababu gani amefukuzwa?
Saa hii watu hawaongei kwa mambo ya finance bill, wanaongea tu kwa mambo ya Ojwang
Bwana ya Wanga.
na barakoa. Mwisho, Mr. Speaker, mimi sijaiona tangu mimi nizaliwe Nuru Okanga, sijaiona polisi wamekuwa wezi kama hii serikali ya Ruto. Wanaiba laptop.
Waliiba.
Mr. Speaker, sijaiona gari ya polisi inasindikiza magunzi kupiga mtu mwenye ako na bendera na simu, na mtu polisi ana protect mtu mwenye ako na panga na rungu na jembe, na polisi ako sawa.
Polisi ako njaa.
Alafu mkubwa wao anatokea kwa media kusema ya kwamba hao kama polisi wanajitenga. Mr. Speaker, nataka nikuambie bila uoga, kwa sababu niko na makende mbili na anytime naweza kufa.
Ai. Wewe.
Kwani wewe uko na nne? Mr.
Niko na 3.
Speaker, nataka niseme hivi,
Niko na 4.
Awe Omosh.
Si niko na 4.
serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya, maaskari wetu wamekuwa majambazi kuliko raia.
Mmoja na kanyaga chini kichwa.
Na mimi nataka niambie nyinyi polisi, hasa wale polisi wanaokota pesa kwa busa hapa Soweto na kwa makilabu na kwa pool, nyinyi sasa mnaweka mpaka kati ya raia na polisi.
Nimemaliza line.
Tutakuwa tunaona polisi na uniform, tunaona kama shetani ameonekana.
Hapo.
Tunaanza maombi direct na tunapita na wewe,
Hapo hapo wewe, hapo hapo.
kwa sababu sisi hatuwezi kubali wananchi wetu wanakuja kwa barabara, mtu amebeba maji, amebeba bendera, amebeba simu, na una protect mtu amebeba panga, rungu, shoka.
Hapo umeguza.
Ati kumbavu nyinyi, shoka. Na nataka niambie IG Lagat, Bwana Lagat, mimi nataka niambie Bwana Lagat, ninaomba Bwana Lagat, ile jela utashikwa upelekwe, naomba DCI pia wanipeleke, twende tugonge mikichwa huko ndani, tuone mwenye atakufa.
Aende. Hey. Hey.
Twende tutengeneze huko Kasarani huko ndani, tugongane vichwa kabisa, hata na wewe.
Ukule nyuma. Karibu wazee.